Sizikwi nayo.
Yes, hello.
Hey,
Mambo vipi?
Poa.
Ni Okumu hapa nakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Aha.
Mwanzo kwema.
Eh, niko kwema kabisa.
Umetuma ujumbe ndani ya Sizikwi Nayo.
Eh, kabisa.
Yes, sasa nimeona ujumbe wako na unasema kwamba una mama mtoto na tena amezaa na beshte yako.
Eh,
Unamaanisha nini?
Namaanisha 2020
Yeah.
nilikuwa na msichana mwingine tulikuwa poli, sasa kumaliza kwenda Nairobi.
Yeah.
Fika 2023 alipata bola akazaa. Hiyo first born ilikuwa wangu.
Yaani unasema ulikuwa college na huyu dem, eh?
Kabisa.
Na you guys were dating while in college, sio?
Yeah,
So mlipomaliza college mkaendelea kudate nyote mkaja Nairobi.
Kabisa.
So wakati mlikuja Nairobi, mlikuja Nairobi kuishi pamoja ama kila mmoja alikuja shughuli zake Nairobi?
Mimi ndo nilitangulia then nikamtumia fare akija kwangu.
Alright, sasa wewe ukatangulia Nairobi baada ya kumaliza college ukamtumia huyu dem fare akaja kwako.
Eh,
Alikuwa anakuja kwako kama nani? Kama girlfriend ama alikuwa anakuja kwako kama mtu unataka kumwoa?
Hapana, tulikuwa tu best, but mamake na wazazi wake walijua best yangu, yani tulikuwa tunapendana mimi na yeye.
Oh, wazazi wake walikuwa wanajua kwamba wewe na yeye mko kwenye mahusiano.
Kabisa.
So wewe umekuja Nairobi ukamtumia huyu dem fare na yeye akaja Nairobi, sio?
Eh,
Sasa mkao mnaishi katika nyumba moja. Na wakati mnaishi katika nyumba moja ukasema kwamba mlikuwa mnasoma katiba bila kutumia kinga.
Hata nilikuwa tunatumia, but siku moja akakataa, akasema mama yake anataka mjukuu. Sasa ilibidi tusitumie.
Hebu tulia kidogo. Wewe ulikuwa unatumia kinga, lakini siku moja huyu dem akasema mamake anataka mjukuu.
Yeah.
Mamake alikuwa amekwambia wewe anataka mjukuu ama ni huyu msichana alikuwa anakuambia mamake anataka mjukuu?
Okay, kwao kulikuwa na shida, msichana first wao kuweza kupata mtoto,
Yeah.
then second born wao alipata ball ikatoka.
Ehe.
So mamake alikuwa anasema nataka mjukuu, ndio sasa nilikuwa naye pia akaniambia story, hata hii mamake anataka mjukuu, ndio hiyo apata.
So first born katika familia yao hakuwa na uwezo wa kuzaa.
Kabisa.
Wa pili alipata ujauzito, mimba ikatoka. Sasa yeye alikuwa msichana wa tatu katika familia yao.
Eh,
So akakwambia mama anataka mjukuu.
eh,
So mkasoma katiba bila kutumia kinga.
eh,
Akapata ujauzito.
eh.
So kitu gani kikafuata?
Tukalea huyu mtoto ako sawa, alikuwa kijana.
So alipata mimba mpaka kazaa.
Yes.
Mwaka gani?
Amezaa 2023 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Eh.
Kwa hivyo hii mimba alipata lini? Alipata 2022?
Eh, alipata 22, tulikuwa tuko tu pamoja Nairobi hapo Kawangware.
Alright. So kitu gani kimetokea ndani ya Sizikwi Nayo leo?
So kukuja last year
Yeah.
alikuwa home na alirudi home.
Alirudi kwao sasa.
Ya kwa sasa kuenda nyumbani.
Yeah.
Then sijui alipata au anafanya kazi ya kushona hivi, kushona manguo. So mi hii Disemba imepita, ila Disemba kuenda home
Yeah.
nikapata nashona na beshte yangu mwingine hapo pia tulikuwa tu naye ni childhood friend yani.
Alienda home gani? Kwao ama kwenu?
Wow, but tunashare tu center moja.
So huyu ni msichana ambaye mnatoka naye the same area.
Ya, si mbali sana but tu yani same area.
Same area.
Yeah.
So ukirudi unasema umekapata na shona na nguo na mtu ambaye unajua rafiki yako, sio?
Eh,
Ehe, kitu gani kimetokea sasa?
ndio akaniambia ako na boli, yani venye nilirudi hiyo Disemba anatoka kwao anakuja kwetu tunalala hivyo, akaniambia kuna boli, nikamwambia hii boli ikae ni yangu juu hii siku Moja unaweza niambia juu uko na boli yangu tena.
Yeah. Ulipoenda home ulilala naye siku moja.
Eh, kisha ananiambia kuna nyumba yangu, ndio nikashangaa aje. So nikatoka nyumbani bizia sasa, nikarudi Nairobi tena mwezi wa 4 nikarudi nyumbani. Rudi nyumbani kuchukua simu yake nikapata message na yule rafiki yangu wanaongea mambo ya hiyo mimba nini, hataki mimba anatolewa vitu kama hizo.
Alikuwa anaambia rafiki yako kwamba anataka kutoa ile mimba.
Eh, of which walijaribu kuitoa ikakataa.
Ehe.
So wakaendelea hivyo, mimi nikashangaa, nikashikwa na mapresha, nikapiga mamake nikamwelezea hizo vitu zote. Mamake pia akasema hiyo ni mbaya, akamwongelesha. Mimi nikaachana tu na hiyo story, but alizaa, amezaa.
So wewe wakati ulikuwa na huyu dem katika mahusiano, wazazi wake walikuwa najua kwamba yule mtoto wa kwanza ni wako?
Eh, walijua, hata watu wa kwetu pia walijua huyo mtoto wangu.
Na huyu mtoto wa pili sasa, wewe wakati ulipata chat yake na yule rafiki yako ulimuuliza akasemaje?
Which nilipigia huyo beshte yangu kumpea tu simu yangu pia alirusha ikapasuka. Ikabidi nimnyang'anye ile simu yake nikapigia mamake. Hiyo simu sikumrekeshea, nilipanda nayo gari nikarudi nayo Nairobi. Nikapigia yule rafiki yangu, yeye alikaa na huyo msichana ndiye alimuingiza box kama hizo. So alikuwa anataka kuniwekea hiyo mimba yangu but ilikuwa yake. So kijana alimwambia usitoe, nitakuwa na msupport kwa kila kitu.
So rafiki yako alikiri kwamba walikuwa wanataka kuweka hiyo ball.
Eh, ilikuwa waniwekee but niliwapata mapema.
Alright, so ndani ya Sizikwi nayo leo jambo lako ni gani?
Kupanda tu kujua nini, nina mawazo juu huyu msichana nilikuwa nampenda, which sina wazazi, so tulikuwa tunapendana, nilikuwa na kama mamangu, but alikuja tena akaniumiza. Sasa hadi wale wanasikia tu vibaya kwa moyo.
Oh, sasa toka mvurugane unasema umekuwa ukimmiss, eh?
Naumia, sasa nifanyaje? Lakini
Yeye yuko wapi msichana? Baada ya kuzaa yule mtoto wa pili na rafiki yako yuko wapi?
sasa nyumbani bado.
Ako kwao.
Eh, alienda kwa
Na watoto wote wawili wako hai, eh?
Haya, hadi huyo kijana nilimwendea, niko na yeye.
Wewe uliendea mtoto wako uko naye.
Eh.
Sasa yeye amebaki na yule mtoto amezaa na rafiki yako.
Eh.
Lakini unasema wewe bado unampenda.
Nampenda kabisa. Sasa sijui
Licha kwamba amezaa na rafiki yako, wewe unasema bado unampenda.
nafeel tu nampenda. Yaani nimejaribu sana ni naye nitoke hizo story, but nikiona baadaye akijaribu kunicall bado na feel ile tulikuwa tunapendana kitambo.
Huwaga mnaongea kwa simu?
Eh, tunaongea.
Sasa mkiongea huwa mnaongea kuhusu nini?
Anajaribu kuniomba msamaha, alikosa, but mimi nimwambia nipe tu time, nikikuwa sawa nitamwambia, but
Na yeye mwenyewe amekiri kabisa kwamba huyu mtoto wa pili ni wa rafiki yako.
yeye ameinsist ni wangu.
Yeye bado ana insist ni wako.
Eh.
Na rafiki yako aliwasema mimba ni yake.
Eh, alikubali ni yake, hadi kumwambia ni sawa waendelee tu, but naumia tu bado.
So ndani ya Sizikwi nao unasema wewe bado unapenda huyu msichana, lakini kinachokuuma ni kwamba amezaa na rafiki yako.
Kabisa.
So ndani ya Sizikwi nao ungependa tukusaidie vipi leo? Mrudiane naye ama uendelee kulea mtoto wako?
Nataka tu wananchi wanaongea kitu kufanya juu sijui nikiendelea naye bado nitazidi kumia juu vitu najua bado watakuwa wanaongeana mambo na mtoi wao, so naweza rudiana naye kuje niumize baadaye.
Wewe uko na miaka mingapi ndugu yangu?
Almost 20.
Almost 20.
Yeah.
Na mamake anasemaje katika haya mambo yote? Mamake mzazi anasemaje?
Mamake tuliongea naye hiyo wakati nilipata hizo messages, from that time up to date tukamuongelesha.
Hamjaongea tena na yeye?
Bado.
So wewe uko katika njia panda, urudiane na yeye kwa sababu ni mamake mtoto wako, na bado unahofia unaweza rudiana na yeye na akaendelea kuongea na rafiki yako ambayo amezaa naye mtoto wa pili.
Eh, nahofia hivyo juu hata kwa hizo messages zao nilipata anamwambia akikuja Nairobi atakuwa na bado anamtembelea, na umejua hiyo akipita pata alikuwa akuje kwangu. Sasa unaona vitu kama hizo ndio zinanipea wasiwasi.
We? Kwa hivyo wewe unaona kwamba unaweza rudiana na yeye na ukaendelea kugongewa.
Kabisa bro.
Moyo wako uko wapi wewe?
Sijui, nataka nijaribu nikae tu na mtu wangu nimlee, niendelee tu na maisha. Nikile saa zingine pia nikifikiria yeye nasikia.
Do you have another girlfriend apart from this lady?
Kuna tu mmoja nilijaribu kumwambia vitu napitia, akaniambia nitulie, kaa naweza kuishi na yeye, yeye hata nifanyia hizo vitu kama hivyo, but nimwambia ni sawa, but huwa tuongee ile sana, niulize tu mambo na mtu hivi.
Yeah. So feelings zako haziko kwake sana, huyu mwingine uliongea naye.
Ka,
Feelings zako bado iko kwa mamake mtoto wako.
Kabisa.
Alright, endelea kutegea Sizikwi na bila shaka msikilizaji atakushauri, lakini maamuzi ya mwisho utayafanya wewe, eh?
Ni sasa.
Alright, hii uweze ukazikwa na
Sizikwi nayo. Nzula Makosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.